Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah.
Kwema?
Sio kwema sana. Ila tu nashukuru Mungu kwanza kukukuta hapa. Sikutegemea kwamba muda huu kama nitakukuta nyumbani. Mimi mwenzako nina matatizo. Na matatizo yangu haya nimehangaika kila hospitali. Lakini majibu yao yanakuwa ni hayo hayo tu. Wananiambia nahitaji nipate upasuaji. Mimi mwenzako nina elmonia.
Elmonia.
Hapa inabana hivi.
Elmonia henia.
Hernia.
Henia, henia, henia. I see. Mbona kijana mdogo una balaa kubwa? Tatizo la henia ni tatizo ambalo linaweza likapoteza uhai wako mara moja.
Hata dokta ameniambia huu ugonjwa unameng'enya kidogo kidogo, itafikia siku utashangaa unakosa kizazi. Umeelewa vizuri? Alafu kuzingatia mimi bado kijana, sina mtoto hata mmoja. Nikasema kwa nini nikose vizazi? Na mimi nataka kuzaa, bado najisikia kutaka kuwa na watoto. Kwa hiyo nikaona nikutafute baba yangu, mzee wetu hapa mtaani, ili uweze kunisaidia kuniazima 100,000 tu. Mimi mwenyewe nikihangaika hangaika nitakurudishia.
Nikuazime nkupi?
Sasa hapo tena ni wewe, lakini mimi naomba unisaidie 100,000.
Sasa kwa nini siku zote tunapishana hujaniambia? Una tatizo kubwa namna hiyo linaweza likakutoa duniani anytime.
Yaani mimi kiufupi nilikuwa nakutafutia tu muda na saa. Sikuweza kukurupuka tu kukwambia. Nilikuwa natafuta muda. Muda gani sahihi niweze kukwambia.
Unajua Waswahili wana maneno yao, wanasema mficha maradhi hali walimkavu. Sio, unanielewa vizuri?
Waswahili hao.
Ni Waswahili, sio umenielewa? Kwa hiyo unavyoficha ficha magonjwa kama hayo makubwa ni jambo baya. Afungua geti twende.
Wapi sasa?
Si benki au ni vipi? Twende twende twende. Mimi sitembeagi na hela kabisa. Afungua na geti.
Ili hapa nalo lako.
La kwangu, alafu nayo manne. Manne. Kuna hili hapa, alafu kuna lile lingine rangi yake kama rangi ya shemeji kachangamka.
Rangi ya ndimu.
Rangi kama metallic. Kama rangi maroon.
Metali. Au wewe unataka kusema metacha eh?
Sio metacha. Paula. Rangi ya miwani.
Hiyo sijai kuiona. Mimi naijua ile gari yako nyingine ile ina rangi ya changarawe.
Lile kama maziwa maziwa lile. Kwa ndo ulichoniitia hapa tuje kudiscuss rangi za magari yangu.
Hamna nanili kakaangu Kolie.
Sio kulie, mimi naitwa Mkojani.
Kakaangu Kolie Mkojani. Mimi bwana nina shida. Unajua mimi sasa hivi sina chombo.
Unakula kwa mama ntirie.
Nakula kwa mama ntilie.
Una hata glasi.
Ingawaje mimi sikuwa nimemaanisha chombo hicho chombo. Mimi sikuwa nimemaanisha chombo hicho, wala sikuwa nimemaanisha chombo lidondo, wala sikuwa nimemaanisha chombo
Chombo gani au chombo kwa hewa?
hiyo hapo chombo kwa hewa. Mimi nilichokiongelea hapa ni chombo pikipiki, chombo cha biashara, chombo cha kusukumia maisha, chombo cha kutegea mingo, chombo kwa ajili ya kupeleka abiria huku na huku,
Chombo kwa hewa.
chombo kwa hewa. Kwa hiyo ndugu yangu, nilikuwa na kuomba wewe hapo kukuongezea kipato cha uchumi katika biashara zako, uongeze na mtaji wa pikipiki. Unanunua pikipiki afu unankabidhisha mimi hapa, ninazungurusha, napeleka watu huku na huko, natega mingo. Baada ya hapo nakuletea hesabu kila siku. Baada ya mwaka Pikipiki inakuwa yangu.
Mbona mie sijafikiria wala kuwaza maswala ya kumiliki pikipiki, kwanza kurumbana rumbana na vijana, mara hajaleta hesabu. Kwani pikipiki inauzwa bei gani?
1.5 milioni.
Milioni 1.5?
Nani eti nukta tano. Nilifikiria nataja frequency za radio station 1,500,000.
Milioni 1.5. Sasa kwa nini nisikupatie milioni 1.5? Ukenda ukanunua pikipiki, alafu kwa sababu dhumuni lako ilikuwa ni kukukopesha pikipiki ili ufanye kazi, ukapata pikipiki yako ukafanya fanya kazi, baada ya muda fulani ukarejesha ile pesa. Baada ya kurejesha ile pesa, tukanunua pikipiki nyingine, tukamkabidhi kijana mwingine. Itafikia hatua mtaa mzima kila kijana atamiliki pikipiki yake kupitia huo mradi.
Mi nani hata nipinge hiyo, nimeikubali hiyo. Alafu wewe una roho nzuri sana, una roho nzuri wewe, mtu wa peponi moja kwa moja. Haki ya Mungu kakaangu, nisaidie hilo hapo, utakuwa mwokoa jahazi sana.
Ah, fulumi tena ikinipendeza nitakupa na 10,000 ya kwenda Kariakoo kwenda kuchukulia pikipiki.
1.5 milioni sasa hivi unaenda kunigea wapi?
Tunafika pale mbele kwenye ATM za kutolea hela, twende ukachukue.
Sasa hivi, sasa hivi.
Twende.
Wewe una roho nzuri sana wewe brother.
Panda kwenye gari bwana. Unajua mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuokoa hichi kizazi. Mimi ndo msoropaganzi nilioimbwa na Profesa J.
Samahani baba, samahani sana.
Ah, usijali, usijali.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe angalau kidogo.
Oh. Haya, mantakofu. Tulia basi.
Nashika tu.
Punguza wenge. Tulia ndugu yangu.
Sawa.
Tuko pamoja bwana.
Sawa. Kwanza mimi niseme kabisa nikushukuru sana ndugu yangu. Kuna watu wengi wana pesa zao wakubwa tu, umeelewa? Lakini wanadharau kubwa sana. Mfano anapita na usafiri wake kama hivi, unamsimamisha, anakupita tu. Mfano babu yangu mimi alikuwa na pesa sana kipindi hicho. Yeye alikuwa anaendesha treni. Nisha kumsimamisha hivi kabisa kwenye reli kanipita hivi. Sidharau hizo. Lakini wewe nimekusimamisha umesimama. Kwanza nikupe pongezi juu ya hilo.
Hawaelewi nini maana ya dunia na nini maana ya akhera.
Ehe. Nikija kwenye dhumuni kuu mheshimiwa, kama sisi wajasiriamali wadogo wadogo kidogo nimeyumba kidogo hivi kwenye biashara yangu. Kwa hiyo mradi kidogo unataka upigwe pushi fulani hivi.
Maswala ya kipato
Nizungumze kipato, kipato.
kiasi gani?
Kwa bei hapo kwa haraka haraka, kwa mfano ni kama nikiongezea angalau 450,000 hivi, ili mradi hata kama 500,000 basi hali inakuwa shwari hivi.
Basi tufanye 500,000. 500,000 sijatembea nayo, lakini hapa mbele bila shaka hatuwezi kukosa zile mashine za kutolea pesa ATM.
Mimi nimekushukuru. Naomba nikupe sifa zako. Mungu akubariki sana.
Inshallah.
Pia nikupe congratulation. Kiingereza hicho? Basi sawa. Yaani sijui nikufananishe. Yaani wewe ni sawa sawa na manabii wakubwa wa
Hapana, acha kufuru. Mimi sio nabii bwana. Usiniweke katika unabii, mimi ni binadamu wa kawaida tu. Wala isikutue utu mambo ya pesa ukanipa shiriki na Mwenyezi Mungu. Sina unabii wowote.
kweli, yani niseme kabisa manabii wale walikuwa wanasaidia maskini mbalimbali. Sasa wewe baba yangu kwa kweli, acha nikupige magoti tu.
Hapana. Hapana bwana. Inuka ndugu yangu bwana. Acha kufuru, usifanye kufuru. Unajua riziki Mwenyezi Mungu anatugaia ili mradi tuweze kusaidiana. Twende kwenye gari bwana.
Yani oh. Yani wewe babangu, wewe nabii yani.
Hapana bwana, usinipe kufuru, mimi sio nabii. Mimi ni binadamu wa kawaida tu. Sasa ukiniweka kwenye unabii unanipa shiriki na unanipa kufuru kwa Mwenyezi Mungu katika imani yangu.
Baba unasaidia wewe baba wewe.
Sawa sawa. Usilie basi. Acha kufuru bwana Mkweche, acha kufuru ndugu yangu.
Nikuangalia papa, nikuangalia kwenye setimila.
Ingia kwenye gari bwana.
Siji nisukume yani jamani. Nikae nisimame.
Kaa ndugu yangu, kaa. Acha hofu bwana, mbona hiyo ni hela kidogo? Unakaa na mahela kibao, naweka mahela benki, kuna watu wana shida. Tusaidiane, pesa hizi tunakufa tunaziacha, wala hakuna sababu ya kulindikiza mamali. Uende nazo kokote, ukizikwa unazikwa na amali njema tu. Sio unakaa na mihela tu benki, watu wana shida ya hela. Saidia binadamu wenzio bwana.
Wewe usinifanyie masiala mimi. Ni mtu mwingine.
Wewe mwanangu wewe, nakupa big up. Siku mbili.
Siku mbili nimelala naye mtoto wa kike. Mtoto nakwambia ni tani mazima, basi ile rangi yake kama kuna mwanga wa nyeusi, mwanga wa jaa ule.
Kwanza mwanangu nikupongeze. Nakupa big up. Siku mbili.
100,000 kanigia bwana Mkojani, nikasema nitoke nje kwa nini? Natuma tu wale wafanyakazi wa mwenzani, bwana niletee chips kwio. Yaani siku mbili mfululizo ninavyokuambia, umeelewa? Mpaka hela zote zimekuanguka kwangu. Sina shilingi 10 nyekundu ninavyokuambia. 100,000 kama shilingi 7,000.
Ha?
Siku mbili tunavyokuambia. Yule mwanamke amenikwangua hela zote. Nimetoka kule mimi sasa hivi nakwambia sina dala kipande. Yaani hapa nimekuja kwako wewe shilingi 10. Hata hela ya chai saizi sina.
Sasa hapa sasa tunafanyaje sasa?
Acha kufanya hakuna. Yaani hapa nimekaa nikafikiria muda unatoka lodge nikasema niende kwa Swaiba kwa sababu nishakuwa sina hata hela ya chai. Pengine Swaiba inawezekana akabakisha hata buku katika bajeti yake ya jana usiku. Kama una buku fanya mpango tuchukue miogo tuinjinie.
Mimi mwenyewe sina kitu.
Sasa mwanangu si bora jiweke bondi tu.
Ha?
Jiweke bondi kama kila siku hauna hela, jiweke bondi upate riziki, mwisho wa siku ukipata hela nyingine unaenda kujigomboa.
Una shida kumbuka.
Kuna kitu nakifikiria kinaweza kikatugia pesa muda si mrefu. Unajua siku ile nilipomfuata bwana Mkojani nikamwambia nisaidie basi 100,000, akanisaidia 100,000. Nikamwambia naenda kufanya operation. Akaniambia lakini usijali, mbona 100,000 hela ndogo sana na nini? Ukipata shida nyingine nifuate. Mfano kama umeenda hospitali kule kuna hela za dawa na nini, niambie mimi nitakusaidia. Nikasema sawa. Sasa hapa nimewaza, nimeona tena tumtengenezee triki moja kubwa. Yaani nijifanye nishaperesheniwa tayari. Unaelewa? Lakini kuna tatizo la hela ya dawa. Lakini nikienda mimi mwenyewe mtu alifanya operation hawezi kutembea kwenda mpaka pale. Unaelewa? Lazima nikutume wewe kibaraka. Uende pale. Ukifika pale useme jamaa kweli kashapata operation lakini kinachosumbua ni hela ya dawa. Atakugea pesa. Najua hamna kwa roho yake ile ilivyo. Anaweza kukupa 50, 70, umeelewa? Sasa akishakupa hiyo pesa, mimi nitakuangalia hapo. Nenda.
Ila sasa naenda nikifika pale akinipatia huo mzigo pasu kwa pasu.
Hakuna tena vitu kama hivyo.
Basi fresh, mimi ngoja niende mwanangu. Sasa hivi.
Nakusubiria sasa hapo. Mimi nakusubiria wewe hapo.
Poa. Usiondoke bwana.
Niende wapi sasa wakati na mpango mkubwa ndo huo?
Poa, nakuja.
Usichelewe, yaani nakusisitiza usichelewe mwanangu.
Wewe usijali.
Nakukubali. Mara Mwenyezi Mungu akabariki, kaenda kule katoa 50,000 au laki tu. Umeelewa? Nampigia simu tena. Oya, baby njoo. Nampeleka tena loji siku mbili mfululizo. Nimepusa nyingine pia yote imeisha laki yenyewe. Kwani nitakuwa nimekosa nisitafuti mimi? Kazi yangu maneno tu kuogopa ogopa. Mwenyewe shobo msaada msaada na nini shirika la msaada. Toa msaada mpaka unakufa, watu watukujali.
Kijana. Bwana wa bridge.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Vipi hali?
Safi, sijui hapa.
Salama kwema?
Kwema ila sio sana.
Kuna shida gani tena?
Chumvi Nyingi ameniagiza kwako na tunamshukuru Mungu kwa operation aliyofanyiwa unaendelea vizuri. Ila kuna pesa ya dawa ameniagiza, aliniambia kuwa mlishamalizana, kaniagiza kuja kuchukua na kwenda kumsaidia kwa ajili ya matumizi mengine.
Ni kweli Chumvi Nyingi alinipa taarifa zake za kwamba anaenda kufanya operation. Tukajaribu kuparticipate baadhi ya vitu, ila taarifa za anaendeleaje nilikuwa sina. Amelazwa hospitali gani?
Hapa nanili hapa wilayani hapa.
Oh, hapa karibu tu.
Karibu.
Sawa. Sasa pesa na utu ni vitu vili tofauti. Pesa si kitu, utu ndio kitu. Haiwezekani mtu toka hajafanywa operation mpaka akafanywa operation sijaenda hospitali kumuona. Ni jambo baya hilo.
Lazima nikamuone binadamu mwenzangu. Wewe subiri hapo nichukue vitu vile vitatu. Kuna matunda, kuna friji na vitu vingine vingine. Ili mradi hata ukienda kumwangalia mgonjwa, mgonjwa anaona kweli kaja kuangaliwa. Unajua watu wanachokosea, unaenda kumwangalia mgonjwa una karanga. Unajitoa Mbagala mpaka Muhimbili na karanga, una hata chungwa. Umejiongeza vichungwa vile, chukua puti, jaza mboga, nyama, nini. Hakuna mgonjwa unaochukia chipsi kuku. Na chipsi kuku ngoja nimpashie mara moja alafu twende wote pamoja eh. Bwana Mabrichi. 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 Jamaa vipi huyu? Nimemwambia twende tukamuone huko hospitali. Amenikimbia. Oh, wewe ndio wanasema janja ya nyani kuisha jua. Kule ndi bichi shambani. Na ukiona jitu inaitikia kama ng'ombe, oh, jua kuisha elewa. Jagul. Jagul. Shubaset. Khabithi la amal. Ya hunda. Fafruk.
Unachoniambia akiingia akilini. Mimi ni mtu mzima mwanangu, na akili zangu timamu, najua kila kinachoendelea. Naomba pesa yangu niliyokutuma ukaifate kwa Mkojani.
Pesa ipi?
Wewe nimekutuma nini?
Nimeenda pale mtu kaniambia nisubiri twende hospitali. Haya, wewe umelazwa.
Aingia akilini hiyo. Ushaelewa vizuri? Na nakuheshimu sana mwanangu, nakuheshimu sana.
Wewe mwanangu, wewe ndio hujui. Afu sasa unakuja hapo unaanza kuniambia nipe pesa yangu. Mimi hujanipa pesa unajua. Ushaelewa? Oya.
Uliona Alibaba?
Oya gogo hilo. Waulize mwenzako Musoma huko.
Musoma akujue nani, wanakujua wewe kama nani.
Nilimpa binti ujauzito.
Huo ni umalaya. Ukimpa mwanamke ujauzito ni umalaya, sio ushujaa wa kutumia minguvu yako. Mimi nakupiga na gogo na ngoa nywele zako za wilongo mpaka kichwani. Umeelewa vizuri sijui? Tuheshimiane, nahitaji pesa yangu.
Mimi bwana nishakwambia sina pesa, afu usinipige kelele bwana.
Oya, mwanangu, kwenye hela mimi katili mzee. Haiwezekani Mkojani eti akwambie, oh bana nipeleke kwa hospitali, nipeleke huko alipolazwa yeye, wapi na wapi. Mkojani mimi namjua kwanza, akitoa msaada hataki kufuatilia msaada huo anaotoa. Yeye anatoa tu kurupu. Ukimwambia ana shida na kugaa muda huo huo. Unataka kunitengeneza trick? Kwa sababu ile 100,000 ya kwanza niliyochukua nikaitumia peke yangu mimi roji, si ndio? Kwa hiyo kwa unaotiki.